Kwamba hii uniform ni ya sekondari, hii uniform ni ya darasa la saba, na pia hata madaftari. Mimi niseme madaftari yanaonyesha kabisa kwamba msomi ni ya darasa la saba, lakini haya kwa ya tu ni ya sekondari. Watu wanajua huko vijijini hawana shida. Halafu kiuchumi tumesha kwenda mbali zaidi. Lakini unapowaongoza watu ni lazima wapatikane watu ambao wana kila kitu ni kulia, kila kitu ni kulia. Sasa watu wanaolia machozi tukikuwa tunawasikiliza tutachelewa kwenda mbele zaidi. Tena hii awamu ya viwanda tunaweza tukachelewa kwenda huko.
Viwandani.
Tukachelewa kufika huko, tukawa tunachelewa kwenda na uniform ya darasa la saba. Sasa tutapata matatizo. Mimi shule ya Makowo kwa mfano, nilikuwa nakuja huku mjini na wakuta watoto wamevaa bendera ya taifa. Mimi nilipata moyo sana, nikasema hivi mimi ninashindwa nini? Watu wanalima viazi. Ninashindwa kwenda kuhamasisha mimi watoto wangu wakavaa bendera ya taifa. Mimi nikampigia simu afisa elimu, akasema unaruhusiwa. Nikaita BMK, wakabariki. Wiki moja ukienda sasa hivi Makowo, watoto wanapendeza bendera ya taifa. Kwa hiyo vitu hivi tunataka kwenda mbele zaidi, sio kurudi nyuma zaidi tulikotoka. Tunakwenda mbele. Kwa hiyo ninaamini mwenyekiti wetu wa halmashauri, kama ulivyosema, hata mkuu wa wilaya, pengine hata wanapofika kwenye maeneo yetu tunayowaongoza wananchi, wanafika wanakaa mawazo na sisi wananchi tunayowaongoza. Tukasema tunapokwenda kuwahutubia wananchi tuwahutubie tuseme nini? Lakini ukija mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, kila ulichokisikia hoja labda moja inatokea Njombe, ukaipiga kule Makowo, watu hawataelewa. Na sisi kiuchumi tumesha kwenda mbele zaidi. Sasa hivi wanasema vyoo ni lazima uweke bomba kwenye choo. Sasa watu wanakuja mjini wananunua bomba, anajua sasa ni usafi, twende mbele. Ukija kule unasema sio lazima sana vyoo kuweka bomba. Watu hawataelewa tena. Mnakuwa mnatofautiana tena. Jamani, turudi kwenye choo kile kile. Kwa hiyo ninaamini mwenyekiti, ni vizuri tukaenda mbali zaidi kuliko kurudi nyuma. Asanteni sana mheshimiwa.